Habari za wakati huu hapa ambaye unatazama Ayo TV, karibu. Leo ni Mei 2, 2019. Tumepokea taarifa ambazo ni za huzuni kwa namna moja ama nyingine kwa Watanzania mbalimbali na watu mbalimbali duniani. Taarifa ambayo imetufikia asubuhi ya leo ni kwamba mwenyekiti wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi amefariki dunia akiwa nchini Dubai. Taarifa hizo zimetufikia asubuhi ya leo na kila nyanja Mengi amekuwa akigusa. Tukikumbuka mara ya mwisho aliahidi kutoa fedha kwa ajili ya timu ya Serengeti Boys endapo tu ingeshinda mechi mbili. Hiyo ni kuonyesha kwa namna gani alikuwa akijitolea kwa ajili ya taifa lake, akijitolea kwa ajili ya Tanzania ambayo alikuwa akiipenda. Na nikuambie tu Mengi alikuwa ni mmoja kati ya wahamasishaji ambao waliteuliwa katika kuhamasisha timu ya Serengeti Boys iweze kufuzu kuelekea katika kombe la dunia la vijana chini ya umri wa miaka 17. Bwana Mengi kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba alizaliwa mwaka 1944 ndio mwaka ambao alizaliwa. Kwa wenzetu wanapenda kutumia lugha ya tycoon. Katika masuala ya media tunaweza kusema Mengi alikuwa ni tycoon. Ni mmoja ya waanzilishi wa awali wa vyombo vya habari hapa nchini. Hiyo ni taarifa ambayo imetufikia leo kwamba Bwana Mengi hatuko naye tena, amefariki akiwa kule nchini Dubai. Najaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii kuangalia watu mbalimbali wanaongeaje kuhusiana na taarifa hizi ambazo kwa namna moja ama nyingine ni taarifa za ghafla. Wengi hawakutegemea jambo kama hili kuweza kutokea kwa siku ya leo, na ndio maana ukiangalia mpaka sasa basi katika peji nyingi mambo watu wengi hawajui nini ambacho kinaendelea. Lakini nimeona Dr. Chen. Dr. Chen yeye aliambatanisha picha akaandika RIP mzee wetu Mengi, kweli kifo ni cha wote, uwe na mali uwe maskini, wote tunalala sehemu moja. Mungu akupe pumziko la amani, tangulia nasi tutakufuata, pole sana. Afu akaandika hapo akamtaja akasema, Jacqueline Mengi, Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Kuna mapenzi na ukaribu wa mumeo utayakosa, maana si kwa kupendwa kule, mmekuwa mfano wa kuigwa. Huyo ni Dr. Cheni, yeye aliandika hivyo katika peji yake ya Instagram. Najaribu kuangalia tena mtu mwingine alikuwa huyu ni msanii wa Bongo Flava, aliandika tu RIP mzee wetu. Najaribu kupitia page mbalimbali za watu ambao kwa namna moja ama nyingine basi watakuwa wamezipata taarifa hizi na kuguswa na taarifa hizi za msiba wa Bwana Reginald Mengi ambao umetokea kule nchini Dubai. Najaribu kuangalia, lakini nikiangalia katika mitandao bado naona kimya mpaka sasa. Basi inaonekana bado hali kwa watu wengi, basi taarifa hazijawafikia. Jaba nijaribu kupita Twitter tuone na wenyewe labda hali ikoje huku Twitani kuhusiana na msiba huu ambao umetukumba. Nape Moses Nnauye ameandika, umeacha alama kubwa, nimejifunza mengi kwako, rafiki, mshikaji, kiongozi na mzazi. Ulinifundisha kuwa kukata tamani dhambi. Msalimie mzee Sita, mkumbushe kile kikao chetu cha mwisho nyumbani kwako. Pumzika kwa amani, Dr. Reginald Abraham Mengi. Huyo aliandika Nape Moses Nnauye. Huyo alikuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini sasa hivi ni mbunge kupitia chama hicho cha Mapinduzi. Naona pia page moja ya vyombo vya habari ambavyo anavimiliki, hii ni East Africa Radio, ikiwa imeandika tanzia, tunasikitika kutangaza kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi kilichotokea Dubai usiku wa kuamkia leo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Hiyo ilikuwa ni East Africa hiyo wameandika hivyo. Lakini Haki Ngoi naye aliandika Tanzania, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo nchini Dubai. Huyo alikuwa ameandika Haki Ngoi. Najaribu kupitia pitia Twitter kuangalia wale kwa namna moja ama nyingine ambaye watakuwa wameandika lolote kuhusiana na msiba huu ambao umelikumba, naweza nikasema umelikumba taifa la Tanzania. Kifo hichi naweza nikasema kimekuwa cha ghafla kwa sababu wengi hatukuweza kutegemea. Tutaendelea Kuhusiana na msiba huu ambao umetokea siku ya leo, lakini kujuze tu kwa sasa taarifa ndio hiyo hapo. Mimi ni Pasco Mwakioma na hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Kikubwa ni wewe kuendelea kukaa karibu na channel yetu kwa kusubscribe na kuhakikisha unagusa alama ya kengele ambayo inakwenda kuletea notification kila story mpya inapokuwa inatufikia hapa ndani ya Ayo TV. Mpaka wakati mwingine, nikutakie Alhamisi njema.